Hatimaye Hospitali ya Taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam imemjibu mbunge wa Nzega Vijijini Mheshimiwa Hamis Kigwangalla baada ya kusema kwamba ama kupendekeza ile mashine iliyopo katika hospitali hiyo, mashine ya kupiga nyungu, iondolewe katika hospitali hiyo kwa sababu inaleta picha mbaya. Na amesema kwamba inabidi swala la chanjo ama Tanzania kupokea chanjo kwa ajili ya ugonjwa wa COVID-19 liangaliwe kwa upana, yani Tanzania ipokee vile vile chanjo kama zinavyopokea nchi zingine. Sasa hayo ni maneno ambayo ameyasema Dr. Kigwangalla katika mjadala ambao ulifanyika jana na uliandaliwa na hawa wanaojiita ni Naji Media Center, ambapo walikuwa wana mjadala unaosema chanjo lini Tanzania. Na katika mjadala huu walikuwepo wataalamu mbalimbali ambao ni madaktari, akiwemo Dr. Frank Minja, Dr. Elisha Osati, lakini vile vile Dr. H Kigwangalla naye vile vile alihusika, pamoja na dada mmoja anaitwa Mary Ndaro. Sasa huu ni mjadala ambao ulifanyika jana kupitia Zoom, mjadala ambao ukawa umeibua hii kauli ya Dr. Hamis Kigwangalla. Kabla sijakusomea kile ambacho Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imesema, nataka usikie kidogo kile ambacho Dr. Kigwangalla alisema kuhusiana na nyungu.
Kwa hivyo nyie kama chama chetu cha profession mna jukumu la kimaadili, mna moral responsibility ya kwenda kuongea na viongozi wa Wizara ya Afya ambao ndio wameshikilia sera kwa mujibu wa taratibu za serikali, mwashawishi wafungue tafiti, jambo la kwanza, lakini pili wavunje ile nyungu pale National Hospital kwa sababu inaleta picha mbaya, lakini tatu, washauri viongozi waanze kuvaa barakoa, waanze kuobserve public health preventive measures ambazo zinatambulika ikiwemo hiyo ya chanjo, ili sasa tuanze kwenda kwenye uelekeo huo sahihi. Kwa hivyo mna jukumu la kitaaluma na kimaadili la kuishawishi serikali kufanya the right thing. Na sisi viongozi wa kisiasa ambao tuko bungeni tutasema, nimesema wakati mwafaka ukifika, mimi nitasema, nitawaeleza wenzangu ambao wako upande wa serikali mtazamo wangu juu ya uelekeo sahihi ambao tunapaswa kuchukua kama nchi. Kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka Mheshimiwa Selemani Said Jafo, rafiki yangu ambaye sasa hivi ni waziri wa Muungano nafikiri na Mazingira, alivaa barakoa kwenye msiba wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini yeye ndo alikuwa proponent wa nyungu phase 1, akaja akatoa tena nyungu phase 2, lakini yeye alikuwa amevaa barakoa pale kwenye mkutano. Ni dalili kwamba anaamini kwenye public health measures, lakini pili anaona kuna hatari imeingia nchini, na kwa sababu tulikuwa naye kwenye mkutano wa mazishi ya kumwaga mzee wetu Dr. Magufuli, alikuwa amejiprotect, alikuwa amevaa barakoa, na hiyo picha ilizunguka sana kwenye public domain. Kwa hivyo nadhani ndani ya serikali kuna watu reasonable, wakishauriwa wanaweza wakafanya the right thing, kwa sababu kama yeye Mheshimiwa Jafo alikuwa ana promote matumizi ya nyungu, yeye mwenyewe alikuwa amevaa barakoa kwenye mkusanyiko ule mkubwa wa kumsindikiza baba yetu Mheshimiwa Dr. Magufuli, maana yake ana reasonable mind. Sasa watu ambao wana reasonable mind wako opt kufanya reasonable decisions na hatimaye kuchukua reasonable actions. Kwa hivyo ndio maana alichukua reasonable action. Kwa hivyo ndani ya serikali kuna watu ambao wakishawishiwa na vyama vya kitaaluma, wakishawishiwa na sisi wabunge, wanaweza wakafanya kitu sahihi. Kwa hivyo kuhusu alichokisema ndugu Limo kutokea kule Marekani, nadhani huu ni uelekeo ambao mimi ningependa kupropose kwamba tuamke tufanye the right thing. Kwa sababu bila kufanya the right thing tunaipeleka nchi kusiko. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapa na washukuru sana kwa kuwa sehemu ya mjadala huu muhimu na ambao naamini umekuja wakati mwafaka.
Sasa baada ya hapo, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imejibu kupitia akaunti yake rasmi ya Instagram kwa kuweka picha hii ambayo inaonyesha huo mtambo ama hiyo mashine iliyopo Muhimbili, ambapo watu wanaingia wanapiga nyungu. Katika posti hii wameandika hivi: ufafanuzi kuhusu kauli ya Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangalla mbunge kutaka mashine za kujifukiza kuondolewa Muhimbili. Dar es Salaam, Aprili 4 mwaka 2021. Kuna ujumbe wa sauti ya mbunge wa Nzega mjini Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangalla Unaosambaa kwenye mitandao ya kijamii ambao pamoja na mambo mengine anataka huduma ya kujifukiza iliyoanzishwa Hospitali ya Taifa Muhimbili kuvunjwa kwa kuwa inaleta picha mbaya. Uongozi wa hospitali unapenda kutoa ufafanuzi kuwa ugonjwa wa COVID-19 ni ugonjwa mpya ambao hadi sasa duniani hakuna mwenye majibu sahihi. Majibu sahihi yanatokana na tafiti zinazofanywa sehemu mbalimbali duniani kwa sasa. Tafiti hizi zinaanza na wazo ambalo wataalamu wanalifanyia kazi kisayansi na kutoa majibu. Kwa muda kumekuwa na taarifa kuwa tiba asilia ikiwemo kujifukiza kunasaidia katika tiba ya COVID-19. Aidha, tafiti mbalimbali kutoka sehemu nyingine duniani kama Israel na Italia zimeongelea kujifukiza ama steam therapy kama njia mojawapo ya tiba ya ugonjwa huu na mengine ya upumuaji. Kwa mantiki hii, MNH, yani Muhimbili National Hospital, iliona kuna umuhimu wa kuleta huduma hii ili wananchi walio tayari waitumie na pia wataalamu wapate nafasi ya kuifanyia utafiti kwa njia ya kisayansi na kutoa majibu sahihi kama inafaa au haifai. Hii pia itatoa nafasi kwa wataalamu wetu kuwa sehemu ya mjadala wa tiba ya COVID-19 unaoendelea kote duniani badala ya kuwa pembeni na kusubiri kila wazo au jibu kutoka kwa wenzetu. Na hii pia inawakumbusha wataalamu wetu kwamba tunachokikubali kuwa ni njia sahihi kimeanza kwa namna hii, na wataalamu wetu wawe tayari kufanya utafiti na kuchangia kutoa majibu yanayohitajika badala ya kusubiri kila kitu tufanyiwe na kuletewa mezani. Aidha, mpaka sasa zaidi ya wananchi 1100 wakiwemo wataalamu wa afya, madaktari na wauguzi waliotumia huduma hii wametoa taarifa ya kuridhishwa na huduma hii. Sasa ni muhimu wataalamu wetu wa design study ambayo itatupa majibu sahihi. Aidha, Hospitali ya Taifa Muhimbili yenye dhamana ya kutoa elimu, kutibu na kufanya utafiti itakuwa inatimiza malengo na majukumu yake. Kwa muktadha huu, MNH haitaondoa huduma hiyo kwa kuwa iko kwenye utekelezaji sahihi wa majukumu yake ya kitafiti kama wanavyofanya wanasayansi wengine kote duniani. Kwa hiyo msimamo wa Hospitali ya Taifa Muhimbili ni kwamba mashine hiyo ya kupiga nyungu haitaondolewa kwa sababu Mheshimiwa Kigwangalla amependekeza hivyo na akisema kwamba inaleta picha mbaya. Sasa kiukweli kauli ya Mheshimiwa Kigwangalla imepokelewa na mtazamo hasi sana kutoka kwa wananchi mbalimbali ambao wameweka maoni yao katika mitandao mbalimbali. Kwa mfano kwenye page ya Instagram ya Jamii Forums ambao wameweka hiyo story, kiukweli asilimia zaidi ya 99 wanahisi kwamba alichokisema Mheshimiwa Kigwangalla hakina mantiki yoyote, na wengi wanarudi nyuma na kukumbushia Mei 18 mwaka 2020 ambapo Mheshimiwa Kigwangalla alipigia promo nyungu. Aliandika hivi: tunawashawishi waendeshaji wa utalii na wamiliki wa hoteli kutenga vyumba maalum kwenye spa zao kwa ajili ya kupigia nyungu ya mitishamba, marashi na miti dawa yetu ya asili. Hatutaki kusema tu, lakini kiukweli tiba asili imetusaidia sana kwenye corona, tuiuze nje sasa. Kwa hiyo unaona, hii ni tweet ambayo Mheshimiwa Kigwangalla alipigia promo nyungu, lakini sasa hivi amesema ni picha mbaya hiyo mashine kuwepo katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Lakini kwa kuwa amepata upinzani mkali kutoka kwa Watanzania, ameendelea kutoa ufafanuzi. Kwa mfano kwenye Twitter ameeleza kwa nini ni muhimu Tanzania vile vile ikapata chanjo. Katika tweet moja amesema watu wenye upeo mdogo ama waliotoroka shule wanapaswa kuchukua kalamu na karatasi na kujifunza, lakini sio kukosoa. Bila chanjo ya korona, uchumi wetu wa utalii na biashara utaathirika sana. Kama kuna mtu anabisha, endelee tu, ila tutaelewana ambapo tutapigwa bao na majirani zetu. Akaongeza kusema dola za utalii zitazidi kupungua mwaka huu kuliko mwaka jana, ambapo kwa mara ya kwanza madini yaliingiza dola nyingi zaidi kushinda utalii, sababu ikiwa ni korona. Ajira za watu wanaotegemea utalii zitaporomoka na kodi itapungua kama tusipoamka kuikubali sayansi ya chanjo. Kwa hiyo anasema kwamba ni muhimu vile vile tukakubaliana na swala la chanjo. Kwa hiyo mjadala umekuwa mkubwa sana na watu wengi kikweli hawakubaliani na Mheshimiwa Kigwangalla. Nataka nikuulize wewe bwana SNS, umeonaje kauli yake na vile vile jibu la Hospitali ya Taifa ya Muhimbili? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.